Mwaka 2015, najua yeye hawezi kukumbuka, wakati tukiwa kwenye ukumbi wa NEC, baada ya mvutano mkali wa kumteua nani apeperushe bendera ya Tanzania, iliposhindikana walisimamishwa wazee wote, marais wastaafu na wazee waliokuwa wamealikwa, wakatoa maoni yao wote. Ilipofika zamu ya Mheshimiwa Mkapa, Kikwete alivyomwambia simama na wewe utupe maoni yako, alisema mimi sina maoni, tena kwa kutikisa tu kichwa na mkono hivi. Lakini Mheshimiwa Kikwete akasema nakuomba Mzee Mkapa na wewe simama usaidie kidogo. Alivyosimama alisema maneno machache sana. Akasema mwaka 95 mlipata rais aliyetoka kijijini ambaye hakuwa maarufu. Sasa mvutano wenu uliomo humu, majina yaliyopita ni hayo, mliyemtaka hayumo, anayetaka kupiga kura apige, ambaye hataki mlango ule pale atoke. Ilitusaidia sana. Lakini la pili, wakati wa ufunguzi wa kampeni pale Jangwani, kuna maneno aliyasema Watanzania wengi walimtafasiri vibaya, lakini leo wanayaona. Alisema hivi, nasikia kuna watu wanasema wanataka kuikomboa nchi, ni wapumbavu. Kila mtu alijiuliza huyu mzee ana maana gani? Lakini leo Mheshimiwa Mkapa, watu wameshaielewa ile tafasiri ya wapumbavu. Ulisema nchi ilishakombolewa na rais ni huyu ambaye tuko naye hapa.